Mimi leo niko hapa ili kukupeni moyo, kukutakieni heri, ili kesho tuweze kushinda mechi inayotukabili. Sina shaka hata kidogo kwamba atmosphere katika uwanja itakuwa ni kama ile ambayo mngeipata mngekuwa Mkapa. Tofauti itakuwa idadi tu, lakini ile atmosphere itakuwa ni ile ile. Kwa hivyo msiwe na shaka kabisa, Watanzania sote tuko upande wenu. Tutahakikisha kwamba mnapewa mazingira ambayo mngeyataka katika eneo la uwanja. Lakini kwa kuwa imesemwa hapa kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sehemu kubwa sana imechangia sana katika maandalizi haya, na inachangia kwa sababu hiyo hiyo ya kwamba hili jambo sasa ni la nchi, si la klabu. Na mimi kama kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nimeona basi na mimi niunge mkono walau kwa kidogo. Kwa hivyo tumeanza kwa kuchukua gharama za uwanja, lakini vile vile nimeona ushindi ukipatikana basi tutoe dola 100,000 kwa wachezaji. Kwa hiyo ndugu naibu waziri na viongozi wote, nakushukuruni sana kwa kunipa heshima hii ya kuja kuzungumza na wachezaji pamoja na makocha pamoja na viongozi wote. Letu ni moja, na tumuombe Mwenyezi Mungu katika hili, kama alivyosema mwenyekiti hapa, kuna mwaka ule na mimi naukumbuka vizuri mzee wangu Mungu amrehemu alikuwa pale uwanjani. Hatukupata mafanikio. Safari hii Mungu atusaidie tupate mafanikio.